Naam, asante kwa kuendelea kubaki nasi na hii ni habari kutoka hapa Channel 10 Plus, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Mimi ni Fatma Hassan, mkalimani wa lugha ya alama ni Ana Amini. Chama cha Washauri wa Kodi Tanzania kimeupongeza utawala wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira rafiki kwa walipa kodi ikilinganishwa na kipindi cha nyuma.
Sisi kama washauri wa kodi tumekaa hapa kujifunza, kuelimishana zaidi yale ambayo yamebadilishwa, na pia sisi tukawaelimishe walipa kodi, ambayo tunaona haya mabadiliko ni rafiki na tukiwaelimisha yataleta kulipa kodi kwa hiari na kwa kuelewa zaidi na pia kutaka kujitoa zaidi kwa ajili ya nchi na maboresho mengine.
Lakini kuna maboresho makubwa sana. Nikiweza kutoa mfano wa maeneo ambayo yameboreshwa ni kwenye mfumo wa kodi ya ongezeko la thamani. Walipa kodi wengi walikuwa wanalalamika kwamba wakifanya biashara na serikali wanachelewa kulipwa ile kodi ya ongezeko la thamani VAT, wanalazimika kulipa kutoka mfukoni kwao.
Hali ya kodi kwa sasa hivi inakwenda vizuri tukijaribu kulinganisha na kipindi kilichopita cha nyuma. Miaka ya nyuma walipa kodi wengi walikuwa wanapata changamoto, wengine walio wengi walikuwa wanaogopa muda mwingine kulipa kodi kwa hiari, lakini kutokana na elimu inayotolewa sasa hivi walipa kodi wengi wanafanya self compliance.
Mabadiliko hayo kimsingi yamelenga kwanza kwa serikali kuongeza wigo wa ukusanyaji wa kodi, lakini vile vile kuiongezea serikali mapato katika bajeti kuu ya serikali. Na kimsingi kabisa sehemu nyingine yameongeza katika kuongezaji wa wigo ni pamoja na kuwatambua hata wale walipa kodi ambao walikuwa watambuliki hapo mwanzo.
Naam, wakulima wa kahawa mkoani Kagera wameishukuru serikali kwa kuwaletea mizani ya kidigitali na hivyo kuwawezesha kutopunjwa kilo ya kahawa wanayokwenda kuuza. Kuringe Mongi anatujuza zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na timu ya wanahabari kwenye wilaya za Bukoba vijijini na Karagwe, wakulima hao wamekiri kuwa sasa hata pointi katika uzito wa kahawa inahesabika na hivyo kumfanya mkulima kutopunjika.
Kwa zao la kahawa hili misimu miwili, mwaka uliopita na mwaka huu, tumenufaika sana kwa kuleta mzani wa digitali. Maana mzani ule wa kwanza tulikuwa tunapima, tulikuwa hatujui nusu wala robo inatokaje, lakini kwa mzani wa digitali tunapima mpaka tunapewa hata asilimia.
Huu mzani wa digitali ni mzuri sana, ambao ni mkombozi kwa mkulima, kwa maana mwanzoni ungekuwa unapima ukipima kilo 3 kasoro unahesabiwa kilo 2, lakini kwa sasa huwa digitali unapopima unakupimia kilo 1, kilo 2 na point.
Aidha, wakulima hao hawakusita kutoa heko kwa serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mfumo wa minada ya kahawa na hivyo kusababisha bei ya kahawa kupanda maradufu.
Ule mfumo wa kwenda mnadani umekuwa ni mfumo wa ushindani ambao umeleta bei nzuri. Kabla ya mfumo huo, niseme bei ya kilo ya kahawa ilikuwa 1200, lakini baada ya mfumo huu mpya ambao uliletwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, bei imetoka 1200 mpaka 6500.
Nianza kulima kahawa ndani ya miaka miwili iliyopita kwa sababu nimeshawishika na zao la kahawa. Sababu iliyonishawishi ni kwa sababu mfumo wa bei ya kahawa umepanda bei.
Kutoka hapa mkoani Kagera, Ni Kuringe Mongi.
Na mwisho wa habari za biashara na uchumi, tunampa nafasi Winga Teleza ama Witness Ngalawa kutupitisha katika habari za michezo na burudani.